Matukio manne aliyopata Daudi. Ngoja angalia matukio manne. Tukio la kwanza Daudi alilolipata, mapigo aliyopata ya kwanza, kifo cha yule mtoto aliyezaa na Bathsheba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hakuruhusu yule mtoto aishi. Akaomba, akaomba, hataishi, akafa. Pigo la pili, kuuawa kwa mtoto wake Amnon na Absalom. Mlango wa 13 mstari wa 29 mtasoma nyumbani. Pigo la nne, kuuawa kwa Absalom kwa kumwasi baba yake. Mtoto wake anamwasi baba. Ndio laana inayotema mapigo yanampata mzinzi, mtu mwenye tabia mbaya kama hiyo. Wapendwa, usione watu wanapata shida ukafikiria imeanzia hapo. Imeanzia kwa baba. Mtu asije akakwambia huyu ni babu yake mtupu. Tabia hii ni ya baba yake, ni kweli ya babu yake, kwa sababu laana imetembea kuanzia baba, mtoto na kadhalika na kadhalika. Ni laana. Na hiyo laana lazima tuivunje kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuikatae hiyo laana isije kaanguke ndani ya kanisa. Kuna wanaume humu ndoa zao zina makasoro kibao, hawaishi na wake zao, mradi tu wapo ndani. Kuna wanawake humu wanaishi hivyo hivyo. Mapigo yanakuja.